Haleluya. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 22. Maombolezo sura ya 3, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana, kumngojea kwa utulivu. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana, kumngojea kwa utulivu. Mwambie jirani yako umngojee Bwana kwa utulivu. Mwambie jirani yako umngojee Bwana kwa utulivu. Umngojee Bwana kwa utulivu. Mwambie kwa utulivu. Mwambie kwa utulivu. Kwa sababu huruma zake zipo kuhakikisha kwamba hauangamii. Hauangamii. Mwambie jirani, mngoje Bwana kwa utulivu, kwa sababu kwa huruma zake hautaangamia. Hautaangamia bila kujali hali halisi, kinachoendelea, changamoto iliyopo, changamoto iliyopo. Anasema umngoje Bwana kwa utulivu. Sasa utulivu utakuwepo wakati unamngoja Bwana. Utulivu utakuwepo kwenye maisha yako ya imani. Utulivu utakuwepo. Mwambie jirani yako utulivu. Mwambie jirani yako utulivu. Mwambie utulivu. Utulivu utakuwepo kama unajua ya kwamba huruma za Mungu zipo na hautaangamia. Mwambie jirani yako hautaangamia. Hautaangamia. Somo letu la leo, tafakari yetu inasema kwa sababu ya huruma ya Mungu hutaangamia. Kwa sababu ya huruma ya Mungu hutaangamia. Kwa sababu ya huruma ya Mungu hutaangamia. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako tena. Jirani wa kushoto, jirani wa kulia. Mguse, mwambie jirani. Ehe. Haleluya. Pigia makofi huruma ya Mungu. Kwa hiyo kama una uhakika hakuna kuangamia. Hakuna kuangamia. Kama una uhakika hakuna kuangamia. You shall not be consumed. Kama una uhakika hautaangamia, basi utulivu utapatikana. Mwambie jirani yako kama una uhakika hautaangamia na huo ugonjwa, na hiyo njaa, na hayo mateso, na hiyo tabu, na hiyo tabu, kukataliwa, kucheleweshwa, kuangushwa, kukatishwa tamaa, kudhulumiwa, kurudishwa nyuma, kubezwa, kubezwa. Kama una uhakika, kama una uhakika, kama una uhakika na huruma ya Mungu kwamba hutaangamia, utapata utulivu. Utapata utulivu katikati ya mateso, katikati ya maneno, katikati ya kelele nyingi, katikati ya vishawishi vingi, katikati ya kusukumwa sukumwa, katikati ya kuhojiwa hojiwa, katikati ya kudadisiwa dadisiwa, hautatapatapa, hautatapatapa. Utabaki na utulivu. Utabaki na utulivu kwa sababu una uhakika changamoto hii Shida hiyo, tatizo hilo, ugonjwa huo hautakuangamiza, hautakuangamiza. Haleluya, haleluya! Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Huruma ya Mungu ni pale Mungu anapokutakia mema au msaada baada ya kuguswa na shida au hitaji lako. Mungu ameguswa na shida au hitaji lako, na ameguswa kwa namna ambayo ndani yako anakutakia mema, anakutakia msaada, anakutakia mema, anakutakia msaada. Ameguswa na hali ulionayo, ameguswa na hitaji lako, na katika kuguswa kwake anakutakia mema, anakutakia msaada. Na kwake tunajua kuna wema wote, kuna msaada wote. Haleluya, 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 haleluya. Shida yako au hitaji lako linaweza kukuangamiza, linaweza kukuharibu, linaweza kukuibia, linaweza kusababisha mahangaiko mengi kwenye maisha yako. Hitaji lako au shida yako, hitaji lako au shida yako, hitaji lako. Unaweza ukawa na ugonjwa, ugonjwa ni shida. Hitaji lako ni kupona. Kwa hiyo ugonjwa ule unaweza ukakutaabisha, unaweza ukakuhangaisha, unaweza ukaondoa amani, unaweza ukaleta uharibifu ule ugonjwa, unaweza ukaleta hata mauti ule ugonjwa. Ule ugonjwa unaweza ukavuruga mahusiano yako na watu. Ugonjwa wako unaweza ukavuruga mahusiano yako na Mungu. Unaweza ukavuruga mahusiano yako na vitu. Unaweza ukavuruga, unaweza ukaleta ukafanya hiki na kile. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika kwamba chochote kinachoendelea, kilicho shida, kilicho mateso, hakitakuangamiza. Haleluya, haleluya. Uwe na uhakika kwamba hautaangamia. Uwe na uhakika kwamba hautaangamia. Pigie Yesu makofi mengi kama unapata huo uhakika sasa. Mateso yanaweza kukuangamiza. Mateso yanaweza kukuharibu. Mateso yanaweza kukutoa. Mateso yanaweza kukuua kama haukupata msaada, kama haukusaidika. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu ambaye yuko tayari kutusaidia. Ni huruma ya Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu. Unapokuwa umeamini katika huruma ya Mungu, umeamini katika rehema za Mungu, huruma yake inasimama, usiangamie. Rehema zake hazikomi, kila siku zipo, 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 kila wakati. Na anasema ni mpya, hazizoeleki, ni mpya. Mwambie jirani yako ni mpya. Mwambie jirani yako ni mpya. Mwambie jirani yako ni mpya. Rehema zake ni mpya kwa ajili yako. Mwambie kwa ajili yako. Huruma ya Mungu, rehema za Mungu ni mpya kila siku. Inapokuwa asubuhi, inapokuwa asubuhi, kati ya mambo ambayo ni automatically yanakuwa mapya ni huruma ya Mungu, ni rehema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na yanakuwa mapya kwa ajili yako, ili kuaddress changamoto mpya, matatizo mapya, vitisho vipya, shida mpya, yale mambo yote ambayo yamekusudiwa kukuja kwa upya kwa ajili ya kukuangamiza. Rehema ya Mungu na huruma ya Mungu inakuwa mpya kila siku asubuhi. Itwapo asubuhi inakuwa mpya kwa ajili yako, inakuwa mpya kwa ajili ya nyumba yako, inakuwa mpya kwa ajili ya kazi yako, inakuwa mpya kwa ajili ya afya yako, inakuwa mpya kwa ajili ya ndoa yako, inakuwa mpya kwa ajili ya masomo yako, inakuwa mpya kwa ajili ya taaluma yako, inakuwa mpya kwa ajili ya mahitaji yako. Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana wa huruma makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo unaweza kutatua shida zako, unaweza kutatua matatizo yako, unaweza kutatua changamoto zako kwa kutumia huruma ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Unaweza kutatua changamoto zako, unaweza kutatua shida zako, unaweza kutatua yale ambayo yanatishia kukuangamiza kwa kutumia huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ipo, ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili yangu, ipo kwa ajili ya kila mmoja atakayeamini na kuitafuta. Haleluya, haleluya. Na kama ilivyo tulivyojifunza kwenye neema, tukasema there is that general grace and a special grace. Tukasema general grace ni kwa ajili ya kupatia watu wote bila kujalisha imani zao, bila kujalisha wanampenda Mungu au hampendi Mungu. Mungu ameweka utaratibu wa kutoa vitu fulani kwa wote, just to keep the universe going, kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea, wakati akisubiri wale ambao hatimaye watapata neema maalum, wataamini. Unapoamini unafungua mlango wa neema maalum, ambayo hiyo neema inaweza ikawa ya uponyaji, inaweza ikawa ya wokovu, inaweza ikawa ya ukombozi, inaweza ikawa ya jambo fulani, ya jambo hili, ya jambo hili. Unakuwa special. Ni special grace kwa sababu you become special to God. Unakuwa mtu maalum, mtu mahususi kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tugundue huruma ya Mungu, tutambue huruma ya Mungu, kwa sababu anasema ni kwa huruma zake ya kwamba hatuangamii. Hapa tulipo kuna mipango mingi ya kutuangamiza. Umepita kwenye mipango mingi, mingine unaijua na mingine hauijui. Lakini adui yako Shetani na mawakala wake wana mipango mingi tangu tumboni kwa mama yako. Wanatafuta kukuangamiza, wanatafuta kukuangamiza, wanatafuta kukuangamiza, wanatafuta jinsi gani watahakikisha kwamba wanakumaliza. Lakini kwa huruma ya Mungu hawajakuangamiza. Wachawi waliokuzunguka, waganga waliokuzunguka, mizimu iliyokuzunguka, mapepo ambayo yanakutafuta, watu wanaotafuta, watu wanaokuonea wivu, hawataki uendelee, hawataki ufanikiwe, lakini wameshindwa kukumaliza kwa sababu ya huruma ya Mungu. Haleluya! Piga makofi kwa huruma ya Mungu. Pigia makofi huruma ya Mungu ambayo inapatikana kwa ajili ya kila mmoja anayehitaji. Haleluya, haleluya. Anasema ni kwa huruma ya Mungu ya kwamba hatuangamii. Na nimesema huruma ya Mungu ni Mungu kukutakia msaada, kukutakia wema. Mungu yuko tayari. Na pale huruma inapokuwa kazini, neema haibaki nyuma. Nilikwambia kuna ushirika mzuri sana kati ya neema na rehema, na hivyo hivyo kati ya neema na huruma. Huruma inapoingia tu kazini, neema inakuwa tayari kuprovide. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni kama vile huruma ya Mungu inasema msaada na neema inaachilia msaada. Haleluya. Pigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Na tunasema huruma ya Mungu ni njia kamilifu, ni njia ya uhakika. Is a sure way to answer the prayer. A sure way to answer the prayer. A guaranteed way to answer the prayer. Sala ambayo inajibiwa ikikuwa challenge kupitia huruma ya Mungu inakuwa na guarantee, kwa sababu Mungu anataka. Huruma ya Mungu inasema usiangamie. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapopeleka hitaji lako kupitia hiyo channel, ile huruma inafanya haraka sana, kwa sababu inataka usiangamie. Na kama hiyo shida isipotatuliwa, yaweza kukuangamiza, yaweza kuangamiza roho yako, yaweza kuangamiza mwili wako, yaweza kuangamiza nafsi yako, yaweza kuangamiza ufahamu wako, yaweza kuangamiza ndoa yako, yaweza kuangamiza hatima yako, yaweza kuangamiza hata biashara yako, yaweza kuangamiza kazi yako. Kwa hiyo unapoenda kwa huruma ya Mungu, na huruma inasema hicho kitu kisiangamie, inakuwa tayari kuweka request na neema inaachilia, inapatikana kwa ajili ya kukusaidia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mshangilie Mungu mwenye huruma, makofi mengi na vigelegele. Na unapotambua huruma ya Mungu, unatambua msaada wa Mungu uliopo kukusaidia.
As you recognize his mercies, you recognize the available help for you. Unapogundua, kama hujagundua huruma ya Mungu, hujagundua sehemu kubwa ya msaada wa Mungu ulio tayari kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema kuna huruma ya Mungu ambayo ni kwa ajili ya watu wote, kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea. Lakini kuna huruma ya Mungu ambayo ni special kwa yule anayeamini. Haleluya. Na hii ndiyo inayoleta matokeo yanayotofautisha. Kama mwamini, this is where you need to operate as a believer. Kama mtu unayeamini, unatakiwa kuplay, to become a good player of divine mercy. Uwe mtumiaji mzuri wa huruma ya Mungu. Usiwe kama yule asiyeamini. Yaani huruma ya Mungu, wewe ambaye unaamini uko tayari kwa ajili ya huruma ya Mungu kushughulika na wewe kwa namna ya kipekee, lakini wewe mwenyewe hautoi huo upekee. Kwa hiyo kama hautoi upekee kwa huruma ya Mungu, basi unabakia kwenye kundi lile la wote, ambao kule msaada ni wa wote, ni wa kiasi fulani tu. Kile unachokitafuta kama mwamini hautakipata mpaka move kutoka kwenye general mercy uje kwenye special mercy as a believer. Hallelujah, hallelujah. Unanielewa ninachokisema? It takes understanding. Inahitaji uelewa wako, inahitaji ufahamu wako, inahitaji kujua kwako. Kama haujui, and you are a believer, wewe ni mwamini na haujui, kwa hiyo unabaki kutenda kazi kwenye ile huruma ya wote, na ambayo wewe hautakiwi kutendea kazi huko. Unatakiwa kutenda kazi kwenye huruma maalum kwa sababu ni mwamini. Unahitaji kujua hilo. Haleluya. Nasema unahitaji kujua hilo. Na vitu vya Mungu vilivyo, you don't know, you don't get it. Haleluya. Hivi vitu ambavyo ni special, if you don't recognize them, kama hauvitambui, kama hauvijui, kama hauvigundui, kama hauvitafuti, vile vitu special vinabaki intact, vinabaki kwenye hazina, vimebaki vimehifadhiwa, na siku ya mwisho utakuja kushangaa, all these things were available for me, why could I not recognize them? Kwa nini sikuvigundua hivi vitu vilikuwepo kwa ajili yangu? Ukaendelea na utaratibu wa kawaida kama wale wasioamini, wakati unaamini. Na Mungu akikuona, huruma yake inazidi kuwaka ndani yake. Huruma ya Mungu inazidi kuwaka kwa sababu anakuona sasa wewe umequalify kuingia kwenye kundi la huduma, kwenye kundi la huruma maalum, lakini bado hujaingia. Unaendelea kufanya kazi kwenye huruma ya wote ambayo ile sio fungu lako. Na leo Mungu akutoe huko, akulete kwenye kundi la huduma maalum ili upate yale ambayo Mungu ameyakusudia yaliyo maalum kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Mungu mwenye huruma makofi mengi na vigelegele. Nasema as you recognize his mercies, you recognize his help available for you. Unapogundua, unapotambua huruma yake zilizopo kwa ajili yako, unatambua msaada wa Mungu ulio tayari kwa ajili yako. Hii ni kusema kama hujagundua hizi huruma za Mungu kama anavyozitaka kwako, basi hujagundua msaada wa Mungu uliopo kwa ajili yako. Na kwa hiyo hatuwezi kushangaa hakuna utulivu kwenye moyo wako, hakuna utulivu kwenye imani yako, hakuna utulivu kwenye maombi yako, hakuna utulivu katika njia zako na Bwana. Hakuna utulivu kwa sababu hakuna, hujagundua au hujakuja kutenda kazi katika huruma ya Mungu kwa kiwango kile ambacho Mungu yuko tayari kwa ajili yako. Ninaomba Mungu leo akutoe kwenye hicho kiwango, akuingize kwenye kiwango hiki maalum, na hapo akili zako na ufahamu wako utafunguliwa kwa namna ya kipekee, na utagundua vitu vingi vilivyopo kwa ajili yako, na akili zako zitabadilika, maisha yako yatabadilika, mwenendo wako utabadilika, kukosa amani kutaisha, kukosa wasiwasi kutaondoka. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako, gundua huruma ya Mungu, gundua huruma za Mungu, gundua huruma za Mungu. Kutokujua, unajua kwa kiasi gani huruma ya Mungu ipo kwa ajili yako, unagundua ni kwa kiasi gani Mungu anaweza kukusaidia. Maana kumbuka, hatustahili. Usisahau neno hili. Mwambie jirani yako usisahau hii. Mwambie usisahau hii. Haustahili. Umefanywa kustahili kwa neema. Sema neema. Sema neema. Umehesabiwa haki.
Umehesabiwa kuwa mwenye haki bure kwa neema. Sasa tumia huruma ya Mungu. Utumie huruma ya Mungu ili upate yale yote ambayo Mungu ameyakusudia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hiki ndicho kitu ambacho wale wanaotaka kukuangamiza
wanakiogopa kuliko vitu vingine
vyote. Haleluya. Haleluya. Nasema huruma ya Mungu, wanaotaka kukuangamiza, wanaotaka kuangamiza roho yako, wanaotaka kuangamiza nafsi yako, wanaotaka kuangamiza ndoa yako, wanaotaka kuangamiza kazi yako, wanaotaka kuangamiza baraka yoyote ya Mungu kwenye maisha yako, kati ya vitu wanavyoviogopa, wanaogopa huruma ya Mungu kuliko vitu vingine vyote. Wanaiogopa kwa sababu ina initiate msaada wa Mungu, alafu neema inafanya kazi. Haleluya. Sema ina initiate, inaanzisha, ina trigger, inafyatua huruma. Kwa hiyo wanaiogopa, na wanapokugundua umepata akili ya kutendea na kutenda kazi katika huruma yake, wanagundua sasa umekuwa mtu hatari kwao kuliko wakati mwingine wowote. Nasema adui zako wanataka kuangamiza, wanataka kuangamiza kazi yako, wanataka kuangamiza maisha yako, wanataka kuangamiza familia yako. Chochote wanataka kuangamiza kwako, kati ya vitu wanavyoviogopa ni huruma ya Mungu. Maana wanajua huruma ya Mungu ikisimama hautaangamia. Haleluya, haleluya. Wanajua huruma ya Mungu ikisimama kwa ajili yako hakuna kuangamia. Kwa hiyo mipango yao haitakuwa wala haitasimama. Unisikie, wanaogopa huruma ya Mungu kuliko kitu kingine chochote. Shetani na jeshi lake wanaogopa huruma ya Mungu kwako kuliko kitu kingine chochote, maana makusudi yao ni kukuangamiza, na wanajua huruma ya Mungu itakaposimama hautaangamia. Kwa hiyo mapango yao, hila zao, mikakati yao haitakuwa wala haitasimama. Kwa nini? Kwa sababu huruma ya Mungu imeinuka kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hii ndiyo bendera ya ushindi. Amen. Amen. Wanapoona huruma ya Mungu au bendera ya huruma ya Mungu imeinuka kwenye maisha yako, inapepea, wanajua bendera ya ushindi kwa ajili ya huyu mtu imesimama. Haleluya. Na bendera ya ushindi inapoinuka, bendera za wapinzani zinaanguka. Inapoanza kuinuka, bendera za wapinzani zinaanza kushuka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bendera ni kitu cha muhimu sana. Unapoona bendera ya mtawala mmoja anayemaliza muda anaingia mtawala mwingine, bendera ya yule inaposhuka, bendera ya huyu anayeingia inafanya nini? Inapanda, inapanda. Kwa hiyo inashuka, hii inapanda. Haleluya. Ukiangalia kumbukumbu zile za picha, angalia wakati wa ukoloni, wakati bendera ya mkoloni inashuka, unaona bendera ya Tanganyika inafanya nini? Inapanda. Kiwango kile speed, na wale wanakuwa wamefundishwa viende kwa spidi sawa. Hii inashuka na hii inapanda. Hii kikoma ikistaki mahali, hii nayo imefanya nini? Imestaki. Kwa hiyo ile bendera ya utawala ulioko madarakani au utawala fulani inashuka, bendera ya utawala mwingine inafanya nini? Inapanda. Nasema maadui zako wanajua huruma ya Mungu, bendera ya huruma ya Mungu inapoanza kupepea kwenye maisha yao, bendera zao zinafanya nini? Zinaanza kushuka. Kadiri inavyopepea, kadiri zinashuka. Kadiri bendera hii inayo, na wewe ndiye mwenye kuipeperusha. Kama unayo, umeiweka mfukoni, endelea kukaa nayo. Siku ya mwisho utaulizwa, ulipata ile bendera ya huruma ukaiweka mfukoni, adui hawakuiona wala hawakuitambua. Lakini sasa leo itoe mfukoni kwako, anza kuipeperusha, anza kuiinua, anza kuipeleka juu. Bendera ya ushindi, bendera ya huruma ya Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bendera ya huruma ya Mungu inapopanda, bendera ya magonjwa inashuka, bendera za dhambi zinashuka, bendera za mateso zinashuka, bendera za kichawi zinashuka, bendera za kiganga zinashuka, bendera za wachawi zinashuka. Maana hawa wanatafuta kukuangamiza, wanatafuta kukuharibu, wanatafuta kukuua. Bendera zao zinashuka. Bendera ya mauti ilikuwa imepanda, inapona huruma ya Mungu imepanda, ile bendera ya mauti inaanza kuteremka, inaanza kuteremka, inaanza kuteremka, inaanza kuteremka katika jina la Yesu. Oh, Papa, raka popo, raka popo, raka popo sika. Na unisikie, wewe ndiye mwenye kuamua kuipandisha au kuishusha. Ukiamua kupandisha bendera ya huruma ya Mungu kwenye eneo la umaskini, unapandisha bendera ya huruma ya Mungu kupambana na umaskini. Bendera ya umaskini inaanza kushuka, maana kusudi la umaskini ni kukuangamiza, kusudi la umaskini ni kukuharibu, kusudi la umaskini ni kukuua, ni kukusambaratisha. Lakini unapopandisha bendera ya huruma ya Mungu kwenye hilo eneo, bendera ya shetani, bendera ya umaskini inashuka, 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 na hatimaye inaishia shimoni. Haleluya, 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 haleluya. Bendera hii ndiyo bendera ya ushindi, huruma ya Mungu, bendera ya ushindi. Ninatamani Wakristo waigundue, ninatamani watu waliookoka waigundue. Wanayo, wameokoka. Unapookoka tunayo, unapewa, lakini wengi wameiweka mfukoni, haifanyi kazi. Wakati mwingine anaichungulia kidogo kwa sababu ya dhambi, alafu anairudisha mfukoni. Haitakaa ikuletee manufaa yote inayotokea. Hebu amua sasa leo uitoe nje, ianze kupeperuka, ianze kupepea, uipandishe, iende juu. That is the banner of your victory. Haleluya, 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 haleluya. Inua bendera ya ushindi, bendera ya huruma ya Mungu. Amen. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13. Mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Tasoma kuanzia mstari ule wa 22. Umefika? Wafalme wa Pili umefika? Umefika Wafalme wa Pili? Umeiona? Mstari wa 13, sura ya 13, tuanze mstari wa 20. Biblia inasema, na Hazaeli mfalme wa Shamu akawaonea Israeli siku zote za Yehoashi. Lakini Bwana akawahurumia, akawasikitikia na kuwaangalia kwa ajili ya agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuwaangamiza wala kuwatupa usoni pake bado. Unasikiliza? Anasema na Hazaeli mfalme wa Shamu akawaonea Israeli siku zote, akawaonea Israeli siku zote za Yehoashi. Lakini Bwana akawahurumia, akawasikitikia na kuwaangalia kwa ajili ya agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuwaangamiza wala hakuwatupa usoni pake bado. Haleluya, haleluya. Anasema kwa sababu ya huruma ya Mungu akawaangalia, akawasikitikia. Huruma ya Mungu inakusikitikia. Huruma ya Mungu inakusikitikia kwa sababu ya huyo anayekutesa, kwa sababu ya hiyo roho inayokutesa. Kila aina ya ugandamizi au ukandamizaji ulioko juu yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu hiyo Mungu anakuhurumia. Na anapokuhurumia amekusikitikia, anapokusikitikia amekuangalia, anapokuangalia anakumbuka agano la damu ya Yesu. Anapokuangalia unateswa, anasikitika, anakumbuka agano la damu ya Yesu, anakumbuka agano jipya, anakuangalia kama mwana wa agano jipya, anaona hayo sio stahili yako, hayo mateso sio stahili yako, hayo maumivu sio stahili yako, uharibifu unaoendelea kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako sio stahili yako. Anaona anapolikumbuka agano la damu ya Yesu, anapolikumbuka Agano la damu ya Yesu Kristo, anaona kabisa hapana, huruma yake inapanda. Na anasema wala hakutaka kuwaangamiza kwa sababu aliwahurumia. Haleluya! Kwa sababu aliwahurumia, hakutaka kuwaangamiza. Anasema akafa Hazaeli mfalme wa Shamu, yule aliyekuwa anawatesa, na Beni-Hadadi mwanaye akatawala mahali pake. Naye Yehoashi mwana wa Yehoahazi akaitwaa tena mkononi mwa Beni-Hadadi mwana wa Hazaeli miji ile aliyoitwaa yeye mkononi mwa Yehoahazi baba yake vitani. Mara tatu Yehoashi akamshinda, akairudisha miji ya Israeli, kwa sababu aliwahurumia, akawapa kushinda. Kwa sababu aliwahurumia, akawapa kutoka kwenye mikono ya adui zao. Kwa sababu aliwahurumia yale ambayo yalikuwa yametekwa na adui zao, miji yao, vitu vyao, eneo lao, mali zao, vile vitu walivyokuwa vimetekwa na adui, kwa sababu aliwahurumia, hakutaka waangamie, akawahurumia. Na kwa sababu ya kuwahurumia, ule uangamivu uliokuwepo juu yao ukaondoka. Kwa hiyo yaliyokuwa yametekwa na adui yakarejeshwa, yakarudishwa. Na mimi nasema kwa sababu ya huruma ya Mungu utarudishiwa yale ambayo adui aliiba, adui aliteka, adui alipora, adui aliondoa kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kwenye karia yako, kwenye taaluma yako, kwenye elimu yako, chochote ambacho kilitekwa na adui, hata kama ni wakati wa baba yako, kwamba hiyo ni roho sasa, ni mateso ya kifamilia, ni mateso ya kiukoo. Waliteswa babu, akateswa baba, unateswa mwana. Mungu anasema wakati wa mwana ulipofika, huruma yake ikasimama. Na iliposimama, ile iliyokuwa imeibiwa tangu vizazi na vizazi, ile miji iliyokuwa imetekwa ikarudishwa. Nasema ndiyo fungu lako katika jina la Yesu. Yale ambayo yaliibiwa kwa baba yako, kwa babu yako, kwenye ulimwengu wa roho, shetani akawaiba, mizimu ikaiba, wakachukua vipawa, vipaji, wakachukua utajiri na neema, wakaiba vile vitu ambavyo Mungu aliviachilia kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya nyumba ya baba yako na mama, vikaibiwa. Mungu yuko tayari kuvirejesha kwa huruma yake. Nasema Mungu yuko tayari kuvirejesha kwa huruma yake. Haleluya, haleluya. Anakusubiri upandishe bendera ya huruma ili aweze kuingilia kati, aweze kuleta ushindi, aweze kuleta urejesho, aweze kurudishiwa vitu vyako vilivyotekwa. Anakusubiri. Na mimi nasema sio zaidi ya leo, uinue bendera ya ushindi ya huruma ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. The banner of our victory. Bendera ya ushindi wetu. Mungu anapokuhurumia umeshinda. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hata kama ulikuwa umekwama kwenye matope, huruma ya Mungu inakuwa ni kama ile gia kubwa ambayo ukiengage gari imekwama, ukaengage gia fulani nzito, gari linaondoka hata kama matope yalikuwa yamekwama. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu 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 sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Unapoketi, mshangilie tena Bwana wa mabwana unapoketi. Haleluya, haleluya. Ninaona bendera ya Yesu, bendera ya huruma yake ikipanda kwenye maisha yako. Ninaona bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwenye biashara yako. Bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwenye nyumba yako. Bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwenye ndoa yako. Bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwa watoto wako. Bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwenye kazi zako. Bendera ya huruma ya Mungu ikipanda kwenye vyanzo vyako vya mapato. Bendera ya huruma ya Mungu ikipandishwa kwenye biashara zako. Bendera ya Mungu ikipandishwa ofisini kwako. Bendera ya Mungu ikipandishwa kwenye eneo la makazi yako. Ninaona bendera ya Mungu ikipanda kwenye kanisa. Ninaona bendera ya Mungu ikipandwa. Maana kanisa ambalo watu wake wamepandisha bendera ya huruma ya Mungu ni kanisa ambalo huruma ya Mungu imepandishwa mahali hapo. Riaka popo popo sika. Riaka popo sika. Haleluya, haleluya, haleluya. Na bendera za maadui zinaendelea kushuka. Unisikilize, bendera ya huruma inavyozidi kupanda inafanya kitu cha ajabu. Biblia inatuambia hata yale ambayo adui aliiba kwa babu. Tumeona kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 13 kwamba ile miji iliyotekwa wakati wa baba yake, zile baraka zilizotekwa wakati wa baba yako, wakati wa mama yako, zile baraka zilizotekwa na shetani wakati wa babu yako, wakati wa bibi yako, wakati huo akiabudu mizimu. Sasa hizo baraka utaenda kuzirejesha unapopandisha bendera ya huruma ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Zile baraka walizoteka, walizoiba zitarudishwa katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Kuna watu wana magonjwa ya kifamilia. Ni nini? Hiyo ni bendera shetani alipandisha. Pengine ni ugonjwa wa kurithi huko kwenye generation na generation. Ulipandishwa wakati wa babu, ulipandishwa wakati wa bibi. Ndio, walipandishwa wakati huo. Lakini sasa tunapandisha bendera ya huruma ya Mungu ambayo itaondoa hayo magonjwa ya kurithi. Haleluya, haleluya. Itashusha bendera ya ugonjwa wa kurithi. Kama ni athima ulirithishwa itashuka. Kama ni kisukari cha kurithi kitashuka. Kama ni presha ya kushuka ya kurithi itaondoka. Chochote ulichorithi, kama ni kansa za kurithi zitaondoka. Kama ni uharibifu utaondoka na mwili wako utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Pe Bwana utukufu na heshima. Pe Bwana utukufu na heshima. Pe Bwana utukufu mwingi na heshima. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, gundua huruma ya Mungu. Gundua huruma ya Mungu. Gundua huruma, mwambie gundua huruma ya Mungu. Tambua huruma ya Mungu. Tafuta huruma ya Mungu. Tafuta huruma ya Mungu. Tafuta huruma ya Mungu. Gundua huruma ya Mungu. Heshimu huruma ya Mungu. Ipe nafasi kwenye maisha yako. Itoe mfukoni huko. Mwambie itoe huko ulikoiweka. Inahitajika sasa uweze kuiinua tena, iweze kutamalaki kwenye maisha yako. Na wale wanaotaka kukuangamiza watalia na kusaga meno kwa sababu umegundua. Nasema kwa sababu umegundua, waliotaka kuua na kuharibu na kuangamiza watabaki wanalia na kusaga meno kwa sababu mashauri yao hayatakuwa, hayatasimama. Haleluya, haleluya. Hayatakuwa, hayatasimama. Haleluya, haleluya. Kama walikuwa wamekusanyana kinyume nawe, ukapandisha ghafla huruma ya Mungu, lile kusanyiko litatawanyika kwa ajili yako. Ninasema mashauri yao yatabatilika kwa ajili yako. Kama kulikuwa na shauri lolote wamelipanga la kuangamiza ndoa yako, litabatilishwa kwa sababu umeinua huruma ya Mungu kwenye ndoa yako. Haleluya, haleluya. Kama unaamini piga makofi mengi. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 9. Injili ya Mathayo sura ile ya 9. Injili ya Mathayo sura ya 9. Tasoma mstari wa 35 hadi 36. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo hata mavuno ni kazi ya huruma. Alipowaona akawahurumia. Wametawanyika, wamechoka.
Mungu anapokuangalia, sijui ni jambo gani limekuchosha, anakuhurumia. Umechoshwa na jambo gani? Mungu anapokutizama anakuhurumia. Umetawanyika ndani yako kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mashaka, umetawanyika moyoni mwako, hakuna utulivu. Unapotawanyika manake hakuna utulivu. Anasema kawahurumia, walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Shida yao kutawanyika, shida yao kuchoka, hitaji lao mchungaji. Na akasema wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji, wametawanyika. Akawahurumia. Mungu anapokuhurumia anakukusanya. Nasema Mungu akuhurumie na akusanye kilichotawanyika kwenye maisha yako. Ninatabiri Mungu akuhurumie na akusanye kilichotawanyika kwenye maisha yako. Kama ndoa yako imetawanyika, Mungu aihurumie, aikusanye tena katika jina la Yesu Kristo. Kama kazi yako, biashara yako imetawanyika, is scattered, Mungu akuhurumie na aikusanye tena biashara yako ionekane, isimame, isonge mbele. Haleluya, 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 haleluya. Nasema kama fahamu zako, akili zako, moyo wako umetawanyika, umechoka, Mungu akuhurumie, aukusanye tena moyo wako, autie nguvu, aondoe uchovu ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Alipowaona makutano akawahurumia, wamechoka kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya mahangaiko, wametawanyika, they are scattered, wametawanyika. Akawahurumia, akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo mavuno na kuvuna ni kazi ya huruma ya Mungu. Mungu anapokuona umetawanyika huko, huruma yake inakugusa, anakukusanya, anakuleta ghalani. Haleluya, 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 haleluya. Anapoona wenye dhambi wametawanyika, anapoona waovu wametawanyika, anapoona makosa wametawanyika, anasema ninawahurumia hawa, ninatamani huruma yangu iwafikie, iwakusanye, iwalete katika zizi langu. Hata wewe uliyeko hapa, Mungu amekuvuna, amevuna roho yako, amevuna akili zako, amevuna maisha yako. Alikuhurumia kwanza, akakukusanya, ukatoka ulikokuwa umetawanyika, ukaja kwa Bwana, ukaja kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alipowaona wametawanyika, wamechoka, inawezekana wamevaa vizuri, inawezekana wako kwenye magari mazuri, inawezekana wako kwenye nyumba nzuri, inawezekana kwa namna ya nje wamevaa vizuri sana. Huwezi kujua moyo wake umetawanyika kiasi gani, huwezi kujua ndoa yake imetawanyika kiasi gani, huwezi kujua biashara yake imetawanyika kiasi gani, huwezi kujua familia yake, watoto wake wametawanyika kiasi gani, na anapambana kwa namna gani ili kuwarudisha tena katika kundi moja. Huwezi kujua, lakini huruma ya Mungu inapotizama, iinue huruma ya Mungu kwenye hilo eneo lililotawanyika, hilo eneo lililochoka, inua huruma ya Mungu, itakusanywa tena, itatiwa nguvu, mambo yatakuwa sawa sawa. Haleluya, haleluya. Sema asante huruma ya Mungu. Asante Mungu kwa huruma yako. Asante Mungu kwa huruma yako. Unaipenda huruma ya Mungu? Unaigundua sasa huruma ya Mungu? Unaanza kuitambua, unaanza kuiinua kwenye maisha yako, unaanza kuipa nafasi kwenye maisha yako. Itafute bila kukoma, asubuhi, mchana, usiku, ukiwa umelala, ukiwa kitandani, itafute huruma yake, itakutetea, itakuinua, itakusaidia. Wanaokutafuta ni wengi, wanaotaka kukuangamiza ni wengi, lakini huruma ya Mungu ipo ili kukusaidia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Juzi Ijumaa ilikuwa nafika kama saa 8 hivi. Kama saa 8 nilikuwa nimemaliza kusoma na kutafakari neno la Mungu na kusali usiku kama saa 8, saa 9. Saa 9 nafikiri saa 9. Kama nimerudi kulala. Ile nimerudi kulala nikapata ndoto ilikuwa ya ajabu kidogo. Nikaona niko kwenye chumba mahali fulani hivi. Alafu kuna mle ndani nikaona kuna watu, kahesabu nikaona wako watu watano. Nikajaribu kuwachangamkia kama kirafiki hivi. Nikagundua kumbe hawakuwa marafiki, walikuwa maadui. Na ghafla nikaona wamekasirika sana, wana hasira juu yangu. Alafu nikaona kila mmoja analipanga, ni mapanga fulani huwa nayaona kwenye mabucha, ni mapanga mafupi hivi.
Vifupi, sio haya tunayoyajua haya, mapanga mafupi afu yale strong yale yana nguvu ambayo naona ni mahususi kwa kupasua mifupa. Sasa nikaona kila mmoja ya wale watu watano ana lile panga zito, alafu juu yake lina kama limewekewa pengo fulani, alafu limeinuka. Kwa hiyo kipanga kifupi mbele kimeinuka kidogo, alafu kizito, alafu ni kipya, alafu ni kikali. Wote wapo. Sasa kwenye ndoto nikasema, Mungu ninafanyaje? Jamaa yako jamaa matano alafu ameshiba kweli kweli. Alafu niko peke yangu, alafu sina kitu kingine. Nikasema Mungu nafanyaje? Maana imebaki sekunde chache jamaa wakatekate. Wanifanye wageuze kile chumba kuwa bucha. Mara yale mapanga wanaona kwenye mabucha fulani. Sasa yale mabucha ya kizamani yale, mabucha siku hizi yana misumeno. Haleluya. Sasa nilipouliza Mungu nafanyaje? Mungu akaniambia, nikasikia Mungu anasema wapige upofu. Na mimi nasema nawapiga upofu. Niliposema wote wakawa vipofu. Haleluya, haleluya. Wote wakawa vipofu. Basi nikaondoka pale, naona yanatapatapa pale, mimi nikaondoka huyo. Sasa wakati wanaendelea kutapatapa pale, nikasikia tena Mungu ananiambia. Mungu akasema wakijaribu tena wang'oe macho. Haleluya! Haleluya! Ndipo nikajua huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kuwapiga upofu. Nasema huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kuwapiga upofu. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kuwang'oa macho. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kuwapiga ukiziwi. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kuwakata miguu. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kukata shingo zao. Lile jeshi la pepo wabaya, lile jeshi la kichawi, lile jeshi la kiganga, lile jeshi la mizimu. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka, ikaniambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa nini? Hawezi kuacha ile silaha yao ifanikiwe juu yao, kwa sababu itakuangamiza. Kwa hiyo anakupa mamlaka, anakupa nguvu, anakupa uwezo ya kwamba wakiinua mapanga hayatafanikiwa. Haleluya! Haleluya! Oro yaka papa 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 yaka papa papa yaka papa papa. Huruma ya Mungu imenipa mamlaka ya kung'oa macho ya mapepo, ya kung'oa miguu ya mapepo, ya kukata vichwa vya mapepo, ya kukata miguu ya mapepo, ya kukata miguu ya mizimu. Nitaikata kwa jina la Yesu, nitang'oa macho yao. Oro yaka papa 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 papa.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema, ni wema wake Yesu, ni wema, ni wema wake Yesu, si mimi, si akili
Huruma zake. Sasa nifanyeje? Itafute huruma ya Mungu usiku na mchana. Tafuta huruma ya Mungu siku zote. Tafuta huruma ya Mungu bila kukoma. Ni msaada wako, ni uhakika wa kutokuangamia. Ni msaada wako, ni uhakika wa kutokuangamia. Ni uhakika kwamba hautaangamia kama utaipandisha bendera ya huruma ya Mungu. Pandishe kwenye maisha yako, pandishe kwenye kazi yako, ipandishe ofisini kwako, ipandishe kwenye nyumba yako, ipandishe kwenye kazi yako, ipandishe kwenye career yako, ipandishe kwenye profession yako, ipandishe kila mahali, ipandishe kanisani kwako, ipandishe kwenye karama yako, ipandishe kwenye kipawa chako, ipandishe kwenye kipaji chako, ipandishe ili kisiangamie. Maana wanaotafuta kukiharibu ni wengi, wanatafuta kukiua ni wengi, wanatafuta kukisambaratisha ni wengi. Pandisha huruma ya Mungu is a guarantee, is a divine assurance. It's a divine assurance kwamba hautaangamia. It doesn't matter the matter. It doesn't matter the case. It doesn't matter what is happening. It's what you can see. It doesn't matter the level of the level of the opposition. It doesn't matter how much your enemies have gathered themselves together against you. It doesn't matter what they have, the weapons they have. The Bible says, every weapon fashioned against you shall not prosper. Why? Because the divine mercy, the mercies of God are there to fight for you. The mercies of God are there to stand for you, are there to protect you, are there to bless you, are there to take care of you, because He doesn't want you to be consumed. Hallelujah, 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 hallelujah. You shall not be consumed in the mighty name of Jesus. You shall not be consumed in the mighty name of Jesus. Because of His mercies, you shall not be consumed. You shall not be consumed. You shall not be destroyed. You shall not be stilled. You shall not be brought to destruction, because His mercies are there 24 hours, 7 days a week, standing for you, fighting for you. Oh, the Bible says, He shall not sleep, no slumber because of you. While you are slumbering, while you are sleeping, the mercies are alive. They don't sleep. They don't sleep. They don't sleep. They don't sleep. Oh, royaka, pa, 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 pa. Oh, royaka. When you are tired, divine mercies, they never get tired. They are there. They are there for you. They are there for you. They are never tired. They are never tired. They don't go to sleep. They don't go vacation. They are there for you. They are fighting for you. They are oh, royaka, pa, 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 pa. Riaka, popo, sika, riaka. Hallelujah, hallelujah. Oh, asante Mungu. Asante Yesu, siri kubwa unaigundua. Asante Mungu kwa kuwa neno hili unalifungua kwenye macho ya watu, kwenye mioyo ya watu unaliweka. Unabadilisha maisha ya watoto wako hawa. Hawatahangaika tena, hawatatapatapa tena, hawatakimbia huku na kule tena. Watatulia kwenye huruma yako, watatulia kwenye msamaha wako, watatulia, wanajua huruma yako. It carries, your mercies carries everything.